Kwamba tunapata matokeo mazuri ili tuendelee kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuelekea kwenye kurejesha taji letu ambao tumeliazimisha msimu uliopita. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena kuwasisitiza kwamba mpira hauchezwi WhatsApp, mpira hauchezwi Instagram, mpira unachezwa uwanjani, na ndio maana serikali pale Temeke ilijenga uwanja wa mpira. Na hivi jana tu Mheshimiwa Waziri ametoka kutuelekeza kwamba namna gani tunapaswa kuupa heshima yake ule uwanja kwa namna tunavyouita na namna ambavyo tunatakiwa tuwaelekeze watu wengine kwamba tukutane uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uwanjani ndio sehemu ambayo timu na mashabiki wanakutana kwa ajili ya kutimiza majukumu ambayo kila mmoja yuko nayo. Shabiki kuishangilia, kuisupport timu yako muda wote wa mchezo, na timu kucheza kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Taarifa tu nyingine ni kwamba tiketi za mchezo huu wa kesho zitakuwa na attachment, viambatanishi ambavyo vinatolewa pale ambapo tiketi yako inakuwa inakaguliwa. Kwa maana ya kwamba unakata tiketi sehemu nyingine, lakini baada ya ukaguzi pale mlangoni unapewa kiambatanisho ambacho utaingia nacho kule ndani juu sasa, ili iwe kama uthibitisho wa wewe kuingia kwenye eneo ambalo unastahili. Kwa hiyo mashabiki wawe makini sana, kwa maana kwamba unapoingia pale getini lazima uhakikishe umepata kiambatanisho cha tiketi yako ambacho kitakusupport wewe kwenda kule ambako unatakiwa uende kukaa. Tumecheza michezo kadhaa nje kabla ya huu ambao tunacheza tena Dar es Salaam kama wenyeji. Tulikuwa Singida, tulikuwa Tanga mechi mbili. Ziko changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Watu wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na Abdallah Shaibu Ninja, lakini ukweli ni kwamba hakuna zuio lolote la yeye kucheza mchezo wa kesho. Kama benchi la ufundi wataona wanafaa kumtumia, watamtumia kulingana na programu ambazo mwalimu ameziweka, lakini si kweli kwamba kuna zuio lolote kutoka kwenye kamati au kwenye shirikisho ama kwenye bodi ya ligi. Swala la Ninja nadhani litasikilizwa kwenye wakati ambao tutapata taarifa, kwa maana wakati mwingine, lakini nafasi ya yeye kucheza kwenye mchezo ambao unakuja ipo, na endapo benchi la ufundi wataona inafaa kumtumia, wanaweza kumtumia kulingana na programu ambazo wameziweka. Mwalimu yuko hapa, atakuja kutueleza masuala mengine. Lakini pia kama club, yako mambo kadhaa ambayo yamejitokeza, sisi pia hatufurahishwi nayo kwa namna ambavyo watu wanayazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Si mara nyingi sana tunawekea mkazo kwenye mambo ambayo yako huko, lakini ni chanzo kimojawapo cha kukufanya ujue kwamba wakati mwingine unatakiwa kufuatilia jambo ili wafahamishe watu wengine kwamba hiki kinachofanyika sio kitu kizuri. Alifanyiwa kitu kibaya sana Kelvin Yondani kwenye mchezo wa Tanga na JKT, na kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Lakini pia mchezo wetu na Coastal Union ulipigwa mpira ambao dhahiri shahiri kila mmoja aliona kwamba goalkeeper aliudakia ndani, lakini yamekuwa ni matukio ambayo hayazungumzwi wala kuonyeshwa wala kurejewa mara kwa mara. Kwa mara hii nipeleke malalamiko yangu kwa Azam TV ambao sisi pia tunafanya nao kazi, ni wadau wetu, ni wadhamini, lakini pia ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunafanya kazi vizuri, kwamba pale ambapo kunakuwa kuna matukio yanayohusia timu moja, basi ni bora na ni vyema pia ikawekewa mkazo kama ambavyo yanawekewa matukio mengine. Sidhani kama kati yetu kuna mtu ambaye ameona kujirejea kwa tukio la goalkeeper Coastal Union kudakia ule mpira ndani. Imebakia tu ni mazungumzo yanazungumzwa na watu, lakini ni tukio ambalo lilifanyika. Bahati